Hii uchaguzi na actually na sio 2025. Unajua tuna chaguzi mbili, mwaka huu na mwakani, na zote ili uweze kufanya uchaguzi huru, haki na wa usawa, moja ya hatua ya kuelekea huko ni kuwa na mifumo mizuri ya kisheria kuweza kufanya hiyo uchaguzi ieleweke. Kabla ya kuanza kutazama nani anasimamia, lakini pia anasimamieje. Kabla tu hatujaenda kwamba tuna tume ya namna gani, je, ni watu wa kina nani wanaweza waka manage, je, wanaweza? Mifumo yetu ya kisheria kwa sasa, I can tell you for a fact, Mshabaha kila siku anapiga kelele hapa. Tukimteua Mshabaha kesho awe mwenyekiti wa tume, Samia anaweza akapata 15% ya kura na akatangazwa kuwa rais kwa mfumo wa sheria tulionao, kwa sababu is the life and death thing. Yani utakutana na chatu alafu naambiwa utajua mwenyewe. Na akishatangaza basi imekuwa. Kwa hiyo kwa mfumo wetu wa kikatiba, bila marekebisho yoyote ya katiba, kuna watu wanasema minimum reform, na sijui hiyo minimum ni minimum how much. Mimi ukisema tufanye minimum reform ya katiba yetu, kuna ibara zaidi ya 30 ambazo unaweza ukiacha mbili, hayo mabadiliko ni bure. Maanake ni kwamba unahitaji mabadiliko makubwa sana kama unadhani kwamba hatuwezi kuwa na katiba by 2024 and by 2025. Katiba yetu ya sasa, na nimesema mara kadhaa, haiwezi kutupeleka popote. Yaani unajua tunakuaga na katiba kama mediator ya grievance zetu, yani inatupa mifumo ya kutatua migogoro. Katiba yetu haina hiyo option kwa sababu kuna watu wako juu ya katiba by practice and by the constitution. Yani kwamba kuna tume ambayo ina picha mbili, kwa maoni yangu, is too powerful against us, sisi kama wapiga kura, lakini wadau wengine wote wa uchaguzi. Tume ni jitu moja kubwa sana, lakini is too weak when it comes to the president, kwamba rais ana uwezo wa kuichezea namna anavyoitaka, lakini sisi hatuwezi hata kufuata sheria kuiwajibisha. Kwa maana ya wakati rais ni muundaji wa kila kitu inayohusiana mfano na tume ya uchaguzi, sisi haki yetu na wadau wengine wa uchaguzi is limited pale ambapo tume inafanya maamuzi. Baadhi kuna ambayo huwezi kabisa kwenda mahakamani, katiba yenyewe inasema. Kwa hiyo kwa maoni yangu, ili nirahisishe hili swali, ni kwamba kama tusipokuwa na mabadiliko ya katiba na sheria zingine ya kusimamia uchaguzi wa serikali za mitaa, lakini pia katiba kwa ajili ya uchaguzi mkuu, hiyo mabadiliko iliyofanyika juzi ya sheria za uchaguzi, hiyo inaitwa kazi bure. Na hao watu sio kwamba hawajui, wanajua, na ndio maana hawataki kufanya mabadiliko ya katiba. Kuna vitu viwili, kuna kuwa na katiba nzuri isiyosimamiwa na kuna kuwa na katiba mbaya ambayo hata ukiwapata watakatifu hawezi kutekeleza lolote, leave alone ukiwa na ubongo ambao ni chawa. Sasa katiba yetu ni mbaya sana, alafu una chawa. Sasa hiyo ni uchaguzi, haitakuwa kama ambavyo 2019 was not, kama ambavyo 2020 wote tuliona haikuwa uchaguzi, it was a military exercise. Uchaguzi should be a civic, yani inatakana iwe ni kitu ambacho inaonyesha namna gani sisi raia tunaweza tukaendesha masuala yetu. Ndiyo namna pekee ambayo tunashiriki kwenye maamuzi moja kwa moja, maanake kuamua nani atuongoze. Then nyingine inakuwa ni representative, kwamba hao tuliowachagua ndio watakaofanya maamuzi kwa niaba yetu. Kwa hiyo kwa maoni yangu, bila kuwa na mabadiliko yoyote ya kisheria kwa maana ya katiba essentially, lakini sheria hiyo uchaguzi unaoitwa serikali za mitaa, mimi mwenyewe sijui inafanyika kwa mfumo gani kwa sasa hivi, kwa sababu mabadiliko ya sheria imesema bunge litatunga sheria ya namna gani tume iendeshe uchaguzi huo. Hiyo sheria haipo. Sasa itaendeshwaje na ni mwaka huu? Na hata ukiwa na hiyo sheria, kwa mfumo wetu wa sasa wa tume is an impossible. Na kuna watu, na nimeshasikia mara kadhaa, kuna watu wanadhani tunahitaji kuwa na tume, na nimesikia baadhi ya vyama vilipresent kwamba iwe 50% kwa 50, yani kwamba representation ya political parties na NGOs iwepo kwenye tume. Hilo sio tatizo la tume yetu, kwa maoni yangu. Tatizo la tume halipo kwamba, yani moja ya tatizo ni kwamba is political, yani kwamba ni ya chama cha siasa. Sasa hivi ni kwamba tu ni kimoja, ni CCM. Sasa tukiwaleta ACT na Chadema na CUF na NLD, wala haitasuluhisha matatizo yetu ya tume. Na mfano ni Zanzibar, kina Jecha walikuwa sawa kwa sawa, mwenyekiti akafanya maamuzi. Ilikuwepo wakati wa Kivuitu Kenya, it ended up in a mess. Hiyo haiwezi kaleta majibu. Kivuitu mwenyewe alishawahi kusema, mimi mwenyewe sijui nani alishinda. Haiwezi katupa. Tunahitaji tume ambayo ni huru dhidi ya serikali, ni huru dhidi ya vyama vya siasa vyote, ni huru dhidi ya any force except kufuata sheria na matakwa ya wananchi, ambaye particularly working with the law, yani kwamba wao wadeal na text of the law. Sasa hiyo tume hatuna, na mifumo ya kuweza kupata tume ya namna hiyo haipo. Tunaipataje? Tunapata namna pekee kwa kupata katiba. Ambaye nakuja kwenye swali lako la pili, tumeshindwa. Nadhani bado sidhani kama tumeshindwa, lakini hatuelekei vizuri kwa maoni yangu. Hatukatishi watu tamaa kwa sababu wanajitahidi. Some in the political parties, some citizen movements, which is very good. Lakini tunahitaji, kuna mtu alisema kuhusu ya Senegal, we need that pressure. Yani our rais wa Senegal was in prison 10 days before election. Ni wananchi wameleta noma, sio kwamba ile, kwani yule waziri mkuu wa sasa wa Senegal alikuwa convicted by the court, lakini rais alipotaka kuextend uchaguzi, waliomzuia ni mifumo ambayo they were corrupt, lakini kwa sababu ya nguvu za umma wakaona hii hatari. Sasa we need that solidarity very very powerful. Inawezekana tukapata. Tukiendelea na hii ulegelege, tutapiga kelele of course, na wakatupuuza mpaka wanaongea hadharani kwamba tunahitaji sheria ziwe ukanda wa pili wa daraja. Yani maanake tunapuuzwa, na tukipuuzwa maanake ni kwamba tujiandae, watu wenye maslahi na uchaguzi kwa maana ya participation ya moja kwa moja, mtafungwa, mtauawa wengine kama sio sisi, na masuala mengine kama hayo. Namna pekee ya kukwepa ni to take everything into our hands na kujaribu kufanya mabadiliko kabla ya uchaguzi. Yaani ukishindwa kuleta katiba sasa, huwezi kubadilisha matokeo ya uchaguzi. You cannot change during election. Lakini ukianza mapema, you can change election. Una uwezo wa kubadilisha uchaguzi kwa nguvu ya umma kama hiyo nguvu ina uwezo wa kuleta hata mabadiliko hata sasa hivi during the peaceful time. It just need to be peaceful but very powerful. Vyombo vipo, polisi na nini, watapiga watu of course.
Hata Senegal zilikuwepo, lakini mwisho wa siku they saluted to the guy ambaye walikuwa wanamkamatia prison some 10 days before. Kwa mimi niseme hayo machache kwamba hatuna uchaguzi wowote tusipokuwa na mabadiliko katiba. Hiyo ni sahau, it might be worse than 2020, 2020. Yani itakuwa ni utapeli mtupu. Na I can give you some signal. Yani unajua nakupa tu, sio kwamba nataka kuleta matatizo yetu kwenye mjadala. Sisi sheria ya uchaguzi wa serikali za mitaa inasema ili uweze kuchaguliwa ama kuendelea kuwa kiongozi wa serikali za mitaa lazima uwe mkazi. Sawa? Tuna watu hii serikali imeshawapeleka Msomera 2 years ago. Kuna mtu alishawahi kujiuzulu diwani 2 to almost 3 years ago, lakini hatujafanya uchaguzi. Yaani kwa sababu serikali inatuchukia, tume haina guts za kuitisha uchaguzi. Is that an institution that can guarantee election? Yaani kwamba kwa sababu Samia hawapendi Wamasai, tume inaogopa kuitisha uchaguzi Masaini in a particular area. Kwani unadhani watakuja watawasikiliza Chadema ama ACT ama Chaumma? No. That's the dalili kwamba kama kwa mazingira fulani, mazingira tu ya very common, inaogopa hata kuitisha uchaguzi, yani hata wa CCM washinde, it cannot take us anywhere. Is something we need to disband before. Na sio kwamba tunahitaji, kwa sababu kuna hiyo mabadiliko ya sheria. Kuna watu nimesikia watu wa ACT, namalizia, wanasema kwamba tume ijiuzulu, iundwe tume nyingine kwa mfumo huu wa sheria mpya. Na labda niseme hiyo mfumo inasemaje? Hiyo mfumo inasema hivi, tume ikitokea vacancy, of course hiyo sheria inasema tume hii itaendelea kwa mujibu kama vile it was created by this law, maanake itaendelea kwa njia kama ni halali. Sina shida na hiyo. Na shida na mfano hiyo assumption kwamba waondoke kwa sababu ni watu tunawajua are biased. Hao wanaokuja utaomba, of course that's the development kwamba uta apply, that's the spirit I think. Alafu kuna timu imeundwa ambayo itachuja. Hiyo timu yote inatokea kwenye dola, judiciary, attorney general and others, yani some characters in the government. Alafu kwa kila nafasi moja ambayo is available wanateuliwa watu wawili ili rais awe na option. Kwa hiyo kama kuna wajumbe watano wanahitajika, rais atapelekewa majina 10. Kama kuna nafasi 4, rais atapelekewa majina 8. Now the question is, hawa watu wote wanaochuja wote ni wateule wa rais. Maanake ni kwamba for a fact atawaambia kwanza kwenye ile filter, mfano kuna watu 300 haisemi watafanyiwa wote interview how and it is not clear, lakini I assume that our president Nyerere alishawahi kusema tuna watu ambao wanapenda sana madaraka lakini hawana capacity, na mkoti ni mwalimu. Sasa una watu hao, unadhani watafanyaje? Watawaambia nileteeni fulani na fulani na fulani. So is a rubber stamp. We need to create mechanism ambayo itafanya iwe huru kabisa. Kuna mtu anaitwa director of election. Namkumbuka yule jamaa, sijui alikuwa anaitwa nani, alikuwaga Arumeru nadhani, then akawa director of election. Alikuwa anapambana na Lissu, yani literally alikuwa aggressive kuliko Magufuli wakati wa uchaguzi. He is so biased kuliko chawa wa CCM. Sasa director of election, hiyo sheria inasema sharti la kwanza ili uwe director of election, you must be a high profile government official. Yani qualification namba 1, Uwe ni mtumishi wa ngazi ya juu serikalini. Mtaletewa TIS, mtaletewa machawa wa huko juu wakubwa wakubwa, mtaletewa someone ambayo ni sehemu ya mfumo. Huyo ndo mtendaji mkuu wa tume. That's the guy who manipulates everything within the tume. Literally, unajua wajumbe ni ad hoc.
Mahera anaitwa Wilson Mahera.
Yes, alikuwa anaitwa Mahera, exactly. Msikiliza interview za Mahera.
Ndio.
Literally, unajua chawa, kuna watu juzi walikuwa wanasema, oh, chawa wanashindwa hata kumtetea Samia. Mahera was literally more than chawa. You can go and listen to the interview. So biased. Kuna yani inatisha. Huyo ni mjumbe, yani ni mtendaji mkuu wa tume. Sasa mtendaji mkuu wa tume ni mteule wa rais. Yeye hachujui, ni mteule wa rais, anatokea serikalini. Hawa wajumbe wengine wote wanateuliwa na wajumbe wanaoteuliwa na rais. That's not something that can, yani sheria ukiona imekuwa mastered vizuri kwamba walau you can participate and things like that better than this, lakini still can manipulate, na tunahitaji kupunguza uwezekano wa manipulation. Nadhani Dada Maria, mimi
Sawa sawa. Sasa Joseph, mimi na swali, sio swali, najua jibu lake, lakini ningependa kama ungeweza kufafanua. Kwanza kabisa swali litakuwa ni kwamba mswada ndio ambao mpaka sasa hivi inapatikana. Je, mswada ule ambao ulienda bungeni ukajadiliwa, ukaletewa maoni mbalimbali, kuna marekebisho yote yalifanywa kwenye mswada ambayo labda sasa sheria ikija kuchapwa tutakuja kuikuta, au mswada ulipitishwa kama ulivyo kwa taarifa ambayo unayo? Ngoja, mic yako imekaa vibaya Joseph.
nasema hiyo sheria ishapita na ishasainiwa.
Ehe. No, imepita kama ilivyo mswada.
Kwa hiyo
Yaani nasema mswada umepita kama ilivyo.
of course ilivyo, yes. I can share the law. Hiyo sheria naweza nikaishare, lakini
Sheria kama sheria, sio mswada.
sio mswada, ni sheria ishapita,
Sawa sawa.
imeshapita. Kwa hiyo ni almost is the same, yani hakuna kilichobadilika cha maana. Maoni iliyotolewa, walienda watu mpaka makanisa. Ni shida sana. Unajua kuna ile tunaita public participation wakati wa kutengeneza sheria.
Ndio.
Essence ni kwamba bunge huwa ni representative, yani una serikali ambayo mtu pekee ambayo anawakilisha direct maslahi ya watu ni rais na makamu wa rais, ndio watu pekee ambao ni wamechaguliwa. Then unalo bunge ambayo sasa is the larger block of elected people. Bahati mbaya ya kwetu haichaguliwi. Sasa wakati unatunga sheria, the law must smell people, yani lazima iwe na harufu fulani ya maslahi ya watu. Ndiyo maana isiwashirikishe tu watu wale wawili na sehemu kubwa sana ya dola ambayo hata si hatuwajui wametokea wapi. Yani kuna wateule wengi wa rais, kuna watumishi tu, hujua alipatikanaje. Sasa ili isitokane na huko peke yao, ikatengenezwa mfumo wa public participation kwamba hii bill ikishatoka, na bahati mbaya bili zetu zote zinatokea serikalini, wakati bunge linaijadili itoe pia mwanya wa mwananchi wa kawaida kuja kusema a, hii itaniumiza. Bahati mbaya ni mara chache sana, na sijui kama kuna watu watakuja kusema kama kuna watu wanajua kuna mapendekezo yoyote yametokea kwa wananchi through public participation na ikabadilisha miswada. Mengine ni maigizo tu ambayo hayana maana. Kwa hiyo ni sheria na kukuwa na mabadiliko yote ya maana kwenye ile miswada imepita almost kama ilivyo.
Nimeingia kwenye tume ya uchaguzi, kama wapo humo, unajua machawa waende wakawaambie waweke, kwa sababu nimeingia nimekuta hakuna hiyo sheria. Nilichokuta lakini ni nitasema kwa Kiingereza Local Authorities Elections Act ya ambayo ilikuwa pia imepitiwa mwaka 2015. Sasa hii bado ipo au haipo? Kwa sababu inachanganya wanavyosema kwamba imefutwa, na sijajua hii ndio imefutwa, hii ambayo ni ya local authorities.
No. Yani huwa tuna misheria kadhaa zinazohusika na masuala ya uchaguzi.
Ndio.
Moja, na sheria ya uchaguzi, yaani sheria ya taifa ya uchaguzi ambayo ina manage uchaguzi wa rais na bunge na local government kwa maana ya madiwani, kwa sababu unajua madiwani ni local government, japo wanachaguliwa pamoja na wale wengine wa ambao hawapo kwenye local government. Alafu tuna wale wengine sasa kina mwenyekiti kule mtaani, kitongoji, which is another set of election ambayo ndio mwaka huu, ambayo inasimamiwa na waziri kwa mujibu wa mfumo mwingine kabisa. Sasa na nakuja kwenye swali lako.
Sasa labda niulize kwenye mswada huu au sheria hii
Sasa hiyo miswada iliyopitishwa ikawa sheria ilikuwa inafuta sheria ya taifa ya uchaguzi kwa maana ya National Election Act, sio? Na ikasema ikaipa bunge kwamba itafutwe utaratibu bunge litunge sheria ili kuipa tume, sawa, kumanage local government kwa maana ya ile uchaguzi wa mwenyekiti serikali, ile mwenyekiti mitaa, kitongoji and others. Sasa kitu ambacho hata mimi sijaelewa ni kwamba je, ni tunafuta mfumo wote wa uchaguzi au ni kwamba tu mandate itoke TAMISEMI kwenda, kwa sababu hiyo sheria ni kama nilisoma hivyo, walau si kuipitia kwa in details kwa ajili ya leo, lakini that's what I understood. Maybe I can look and then come back, lakini ni kuipa mandate tume, ni kuipa kuunganisha kwamba kwenye management,
imeunganisha tume inaenda chini kwa tume, ndio
yani haisemi ifanyike wakati moja, lakini itakuwa inasimamiwa na tume. Je, hiyo mabadiliko imefanyika? Haijabadilika, haijafanyika. Kwa hiyo hata hii sheria yani ingeleta hiyo mabadiliko, haijaleta, imesema itafanyika. Sasa itafanyika lini? Is still a question. Na mkapewa jina inaitwa independent.
exactly.
Okay, nashukuru.
Asante, nilikuwa nasema tu kwamba ni muhimu watu waelewe kwamba sheria hii inasema uchaguzi wa serikali za mitaa, vijiji na vitongoji ambao vitafanyika mwaka huu utaanza kusimamiwa na Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi. Lakini tukiingia kwenye website ya Tume ya Uchaguzi bado tunakutana na ile 2015. Ndo ambacho nilikuwa nasema Joseph kwamba na wewe pia umesema kwamba hakuna mwongozo. Kwa hiyo ni kama vile wamepitisha sheria haraka haraka. Uchaguzi utafanyika ndani ya miezi kadhaa tu ambayo imebaki, matayarisho yake na kila kitu, bado hakuna mwongozo wa kutosha. Shukran sana Joseph, nashukuru. Nadhani bado watu watakuwa na